Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mambo vipi Mwanachomoza TV? Karibu sana ndani ya Command Your Day. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuishi na kuiendea kwa ajili ya kuweza kushinda vikwazo vyote vilivyopo mbele yako. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya afya yako ya akili, lakini pia mhamasishaji, lakini pia vile vile mkufunzi, mwelimishaji kwa ujumla. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka tuzungumzie kuhusiana na sababu ambazo zinaweza kukusababisha wewe kuweza kupata usingizi kwa urahisi zaidi. Kuna matatizo mengi sana ya kisaikolojia ambayo yanafanya watu washindwe kulala au kupata usingizi mzuri, hasa ambao pengine wanafanya kazi za shift usiku. Kwa sababu hawa pengine huwa wazungumziwi sana. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanafanya night shift, manesi, madaktari, au wengine pengine labda kazi zozote zile ambazo zinahusiana na usiku, pengine kuna mahotelia, migahawa, sheri, hawalali. Sasa inakuwaje huyu mtu anaweza akapata usingizi kwa namna gani? Sasa kisaikolojia kuna mfumo unao control au unaodhibiti au unaoratibu usingizi ambao unajulikana kama circadian rhythm. Sasa huu mfumo mara nyingi kazi yake huwa una detect majira na nyakati. Kwa mfano ikiwa wakati wa asubuhi, ule mfumo unaruhusu baadhi ya sehemu za mwili kibiolojia. Sisi tunatazama kupitia rods and cones, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuweze kulala. Tryptophan, lakini pia kuna melatonin, hizi zinatufanya sisi tuweze kupata usingizi. Sasa huu mfumo ukiwa distorted, mtu akiwa pengine anakwenda anti-clockwise, yani haufuati unavyotakiwa kuwa, mwisho wa siku unakuta kwamba unakuwa disrupted na kukufanya wewe ukose usingizi. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanatumia sana stimulant au wanatumia baadhi ya drugs kwa ajili ya kuweza ku loosen ile hali ya kukosa usingizi na kulazimisha kulala. Wanachokifanya ni kwamba wana produce melatonin na tryptophan kwa ajili ya kuweza kuwafanya wapate usingizi mororo. Sasa leo nitazungumzia tu kama vitu vinne vitano vitakavyokusaidia kuweza kulala usingizi. Jambo la kwanza, lazima uhakikishe umeingia katika chumba chenye giza au eneo lenye giza. Na ndio maana tukiwa tunalala au ili tulale lazima tufumbe macho. Kwa sababu gani? Tunatengeneza giza. Macho yetu yanapoona giza huwa yana produce hiyo kemikali nilokuambia ya melatonin na tryptophan kwa ajili ya kutufanya sisi tuweze kulala sasa. Lakini ni vizuri zaidi kwa wewe ambao unafanya shift za usiku kulala kwenye chumba chenye giza ambacho hakina mwanga kabisa. Ziba madirisha yote alafu lala. Ukilala maana yake utalala kama unalala usiku, na hapo akili yako itakuwa condition kwamba huyu mtu anaupumzisha mwili wake na kutulia moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utatafuta chumba chenye giza au eneo ambalo lina kiza ukalala, na sio kulala sehemu ambayo yenye mwanga. Kama ni wewe ambaye unafanya kazi za usiku, lala wakati wa mchana lakini kwenye chumba chenye giza, au unalala gizani, itakusaidia sana. Lakini pia njia ya pili ni kuweza ni jitahidi sana uweze kutumia maziwa. Maziwa fresh ya ng'ombe yana nutrients ambayo zina produce au zinazalisha hizi kemikali za melatonin na tryptophan kwa ajili ya kuweza kufanya wewe upate usingizi. Kabla kulala huwa unahitaji takriban dakika 90 za kuweza kufika katika kilele cha trancing phase. Trancing phase ni kilele cha kupooza kwa mwili. Kuna kitu kinaitwa unapooza, mwili wako unapooza, kila kitu unakuwa kimerelax, unapooza kabisa, unakuwa haujiwezi. Trancing phase unakuwa nini? Unakuwa mzito. Sasa ili ufike katika hiyo kilele lazima melatonin iwe produced kwa kiwango kinachotakiwa, na isipozalishwa kwa kiwango kinachotakiwa wewe unaweza ukajikuta haulali. Ndio maana kuna watu wengine ni ngumu sana kuweza kulala kwa sababu wakilala tu wanashangaa macho hayawi mazito, lakini vile vile mwili unakuwa unahitaji kujishughulisha na jambo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatumia maziwa ili kuweza kusaidia wewe kulala usiku vizuri. Jambo lingine la msingi zaidi ni wewe kutokuwa karibu na taa. Kama ni mchana, zima madirisha, ingia kwenye chumba chenye giza. Kama ni usiku, zima taa. Kuna watu ambao wanaogopa kulala kwenye chumba. Hii ni mbaya sana.
Kwa sababu mwisho wa siku unayapa macho yako au unaupa mwili wako kazi ya ziada ya kuweza kukusaidia wewe kulala ili hali kuna mwanga. Hii ni mbaya sana. Hata kama unaogopa, jitahidi sana usali au tafuta mtu wa kulala naye, lakini ulale giza, kwa sababu mwili wako umekuwa conditioned kukusaidia wewe kuweza kupumzika. Mwili unahitaji mapumziko. Kwa hiyo usiku ni wa kupumzika. Kama unafanya kazi usiku, basi hakikisha unapumzika wakati wa mchana, ili mwisho wa siku uweze kufidia usingizi wa usiku. Sio wewe eti usiku haulali, mchana haulali. Ya ipo sawa, lazima uwe na kiasi. Ni lazima upende sana afya yako, kwa sababu usipoipenda afya yako hakuna mtu atakayekupenda wewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukajipenda vya kutosha na kujithamini. Kwa hiyo ukikosa muda wa usiku, hakikisha mchana unalala. Sio unafanya kazi mchana, unafanya kazi usiku, utafute sifa kwamba mimi silalagi, mimi napiga kazi muda wote. Hizo sio sifa, unajitesa na kujichosha mwenyewe. Mwisho wa siku utapata shida na matatizo makubwa sana ambayo yatakugharimu sana fedha nyingi kuweza kujitibia. Kwa hiyo hakikisha unazingatia muda wako wa kupumzika. Pumzika kama usiku, pumzika kama ni mchana, lakini tu hakikisha unapumzika katika sehemu yenye giza ili uweze kulala vizuri kabisa kabisa kabisa. Jambo lingine, hakikisha unalegeza mwili. Legeza mwili wako. Kama unataka ulale, na hii ni tekniki ambayo inatumika sana na wanajeshi jeshini. Legeza mwili wako, yani legeza macho, legeza kichwa, legeza shingo, legeza tumbo, haya mabega yashushe kidogo, yakishuka kidogo inakusaidia wewe kuweza kurelax. Alafu ukishalegeza mwili wako, fanya shushing technique. Shushing technique maana yake ni kama unapuliza hivi kwenye mdomo wako, unafanya, ina maana unaruhusu mapigo yako ya moyo kuweza kuoperate katika low theta phase ambazo zinakufanya wewe uweze kurelax na kupumzika. Kwa hiyo ukifanya hivyo haichukui muda, pengine baada ya dakika 3 au 5 utashangaa umelala na usingizi umeupata. Lakini jambo lingine pia, ukitaka kulala mapema, soma kitabu, soma Biblia. Hii pia ni technique, kwa sababu ubongo unatafsiri kusoma vitabu kama kazi ngumu, kazi nzito, tena kazi kama ya gym. Ndio maana watu wengi wakitaka kusoma kitu hivi unashangaa tukalala. Kwa sababu gani? Ubongo unatoa taarifa, jamani, kuna kazi ngumu imekuja, tufanye vipi? Wanazungumza kule, wanaambizana, hii bwana inabidi tuifanye baadaye, hii bwana tusifanye sasa hivi. Anataka kusoma nini? Mathayo 7. Hii tunaikumbuka hii, mruhusu. Unakuta unaisoma unarudia. Anataka kusoma nini? Warumi. Haiwezekani, hii Warumi hatuwezi kumruhusu, hii Warumi ni ngumu sana. Kwa ubongo unatafsiri kusoma kama kitendo kinachotumia nguvu. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba ubongo unatumia glucose. Kwa hiyo glucose inatumika sana. Unapokuwa unataka kusoma kitu, ubongo huwa unaruhusu mwili wako kufocus kuna hicho ambacho unachokifanya. Kwa ndio maana watu ambao wanasoma sana vitabu, usije kadhani pengine wanasoma kirahisi rahisi na vyepesi. Hapana, wanatumia nguvu ya ziada, wanajilazimisha. Kuna vitu vingine wasipojilazimisha haviwezi kuwa. Kwa hiyo wanafanya sio kwa sababu labda ni rahisi, hapana, ni kwa sababu tayari tabia imekwisha jengeka na wanaona ni jambo jepesi. Na ubongo uzuri wake ni kwamba ukiucondition, ukiuzoesha kufanya kitu fulani chenye tija, basi utakuwa na kukumbusha kufanya kitu kile kila siku. Ni sawa na mtu ambaye ameanza kwenda gym akazoea kwenda gym, utashangaa anapenda kwenda gym kila wakati. Yaani ukianza kufanya mazoezi au kitu chochote kigumu, utashangaa unaanza kukipenda, unakipenda, unakipenda. Yaani mwisho wa siku kinakuwa sehemu ya maisha yako. Ukipenda unachokifanya kitakupenda. Ukipendwa na unachokifanya kinakuwa mpenzi wa maisha yako. Kwa kuna muda au kuna wakati utashangaa tu unaanza kukifanya bila kutumia nguvu, bila effort yoyote, kwa sababu tayari kimeshakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kusoma vitabu pia ni mojawapo ya namna sahihi ya wewe kuweza kukusaidia kulala usingizi mzuri, hasa nyakati za usiku. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kuweka mbali vifaa vyako vya electronic, simu, TV, mziki unazima, au unaweka kidogo mawimbi fulani ya mziki ambao hayana lyrics, hayana maneno, unaweka instrumental tu. Sasa kusaidia ulale usingizi mzuri sana mororo, na hapo utashangaa unaota mpaka njozi. Kuna watu ambao wakilala waote, nashangaa mbona mimi siotaki? Mimi nalalaga kweli mimi? Mbona kila nikilala sioti? Sasa mimi naotaga nini? Kwa sababu ninachokiota sikikumbuki. Kuna watu ambao hawakumbuki walichokiota. Na huu pengine unakuta ni mwaka wa 6 wa 7. Yaani hawaotaki. Na wakiota, wakikumbuka ni kitu cha kutisha. Lakini ukweli ni kwamba Katika kila siku tunayolala huwa tunaota ndoto zisizopungua 6. Sasa jiulize, katika ndoto 6 unakumbukaga ngapi? Kwa sababu unapoamka tu 80% ya kile ulichokiota huwa kina fade off, kinapotea. Na sio rahisi mtu kukumbuka alichokiota. Ndio maana kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza kupitia ulalaji. Lakini kitu kingine pia, wakati wa usiku ili ulale vizuri, epuka kunywa maji mengi, usingizi mzuri. Eti wewe unaenda kulala, alafu unakunywa maji mengi, unategemea nini? Katikati ya usingizi utaamka. Kwa hiyo hakikisha unapunguza vimiminika ili uweze kulala vizuri, upate usingizi mzuri, ulale utulie vizuri na uote ndoto. Acha kutumia vimiminika vingi wakati ambao au muda ambao unatakiwa kwenda kulala. Itakusaidia sana wewe usipate nocturnal enuresis. Unashtuka shtuka saa 6 unaenda kukojoa. Unashtuka shtuka saa 10 unaenda kukojoa. Sasa unakuwa unakosa ile test ya usingizi wenyewe. Hivi unajua kwamba usingizi ukifika muda wa saa 8 mpaka saa 10 huwa unapoteza ladha. Na kuanzia saa 8 mpaka saa 9 ubongo unakuwa katika sponge mode. Hii sponge mode inamsaidia sana mtu kuweza kuabsorb na kusoak taarifa kwa urahisi zaidi. Ndio maana ukiamka katika muda huu usiku, ukiangalia kitu chochote hivi huwa kinajigeuza na kuwa kama mtu au kitu fulani. Unaweza kuangalia mlango ukaona kama ina umbo fulani la mtu hivi au umbo la mnyama fulani hivi. Alafu baadaye unashangaa network inakuja, nasoma nasoma, alafu narudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hizo ni paranormal effect za usiku. Ukishazielewa hauwezi kupata shida, utakuwa unakula vyakula ambavyo havina vimiminika vingi, na mwisho wa siku utashangaa wewe unalala vizuri. Mimi sina mengi ya kukwambia, nitaka nikwambie hayo machache, lakini naamini katika haya machache umejifunza kitu, si ndio? Kama una mambo mengine ya kuongezea hapo chini basi ongezea, kwa sababu naamini siwezi nikajua kila kitu. Naamini kuna watu wengi sana wanafahamu vitu kuliko mimi. Kwa hiyo hebu shirikisha hapo watu wengine waweze kusoma kupitia comment section. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukatufollow Chomoza News kule, tufollow kule, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara ya kwanza kuweza kutazama masomo hapa katika Chomoza YouTube, na ukawashirikisha watu wengine. Share hii content, sharing is caring. Kwa hiyo ni vizuri ukawashirikisha watu wengine wajifunze, usibaki na kila kitu peke yako. Mimi bwana sitaki kufa na ninavyovijua, ndio maana haya ambayo nilionayo najaribu kuwashirikisha ili nyinyi muweze kujua nini kinaendelea au nini ambacho tulikuwa hatujui, na kupitia ninyi pengine nitajifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui na nikavijua kupitia ninyi. Kwa hiyo mwisho wa siku tushirikishane na shirikisha watu wengine. Turn on notification ili kila wakati uwe wa kwanza kupokea alert ya kwamba kuna video mpya imekuwa posted YouTube ili ujifunze sasa. Tunaelewana eh? Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kuwasiliana nami moja kwa moja au pengine kupata nakala za vitabu vyangu, Afya ya Akili Ujuzi Watu, nipigie kwa namba ya simu 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema, ufuatiliaji mwema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.